Jambo tena na karibu katika somo lingine la lugha ya Kiswahili ambapo tunaendelea na mada yetu ya watu wa nyumbani. Katika kipindi kilichopita ama somo lililopita tulijifunza kuhusu watu katika familia, baba, kaka, mama, dada. Nachanganya hivyo nijue kama unafuatilia, manake tuliangalia jinsia, gender. Gender pia tukaangalia maneno kama vile mwanamume, mwanamke, mvulana, msichana. Tungependa kujua hawa watu ni akina nani katika familia. Hapa naweza kusema Ami ni kaka yake baba. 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 Hapa wengine tunamuita uncle, lakini paternal uncle. Kaka yake, his brother, to who? Baba. So father's brother, kaka yake baba. Halafu shangazi ni dada yake baba. Shangazi ni dada yake baba. Shangazi ni dada yake baba. Dada yake, his sister. Shangazi, aunt. Kwa hivyo aunt is the sister of dad. Shangazi, paternal aunt. Paternal aunt. Halafu mjomba. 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 Mjomba ni kaka yake mama. Kaka yake mama. Mjomba ni kaka yake mama. Her brother to mother. That means mother's brother. Tutamuita mjomba. Mjomba. Vile vile tunawaita uncle. Lakini kumbuka huyu ni uncle, mjomba kwa uncle kwa upande wa baba, lakini huyu ni uncle kwa upande wa mama. Kwa hivyo kuna ami na mjomba. Ami na mjomba. Halafu mama mdogo ni dada yake mama. Mama mdogo ni dada yake mama. So mama mdogo vile vile ni auntie, lakini ni dadake mama. So kuna dadake baba, shangazi, the paternal aunt, alafu maternal aunt, mamake, mama mdogo, mama mdogo. Kwa hivyo tuangalie maneno haya: ami, shangazi, mjomba, mama mdogo. Ami, shangazi, mjomba, mama mdogo, mama mdogo. Sasa katika hali hii watu hawa wana watoto wao. These people have got their children. Tutawaita cousins, sio? Cousin tutamuita binamu. Cousin tutamuita binamu. Binamu. Cousin, binamu. Halafu nephew au niece. Nephew au niece, eh? Nephew au niece tutawaita mpwa. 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 Kwa hivyo shangazi akikuita mpwa, shangazi akikuita mpwa, when auntie calls you niece or nephew, eh? When auntie calls you niece or nephew, you will call her child, utamuita mwanawe binamu. Binamu yani cousin. Binamu, cousin. Kwa hivyo nadhani hapa tumejifunza maneno haya na turejelee, tujifunze, tujikumbushe. Tumejifunza kuhusu ami, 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 shangazi, mjomba, mama mdogo, binamu na mpwa. Kwa hivyo ni vizuri tuangalie katika jamii yetu pana, familia yetu pana, watu hao jinsi wanavyoitwa katika lugha ya Kiswahili. Kumbuka tukisema watu wa nyumbani, people at home, tunatarajia kwamba ni watu wetu, jamaa zetu, watu wa familia yetu, watu wa familia yetu.
Sasa tukiendelea zaidi katika hali hii ya kujua watu hawa, tunaweza kusema, tunaweza mwangalia vile vile babu. Babu na nyanya au wengine wanamuita bibi. Babu ni baba yake baba. Baba yake baba. Father's dad. Tutamuita babu. Kwa hivyo ni grandfather. Vizuri sana. Grandfather. Halafu nyanya ni mama yake baba au mama. Wote tutaita nyanya, hata hapa mama. Kwa hivyo grandparents pande zote mbili, kwa upande wa baba, kwa upande wa mama tutamuita babu, halafu yule atakuwa nyanya. Sasa wewe ukimuita babu, yeye babu atakuita mjukuu. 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 Tuseme mjukuu. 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 Kwa hivyo hapa ningependa kuuliza swali sasa. Mjukuu ni nani? Babu, ukimuita babu, ukisema kwa mfano shikamoo babu. Shikamoo babu. Shikamoo babu. Atakwambia marahaba mjukuu wangu. Marahaba mjukuu wangu. Shikamoo babu. Marahaba mjukuu wangu. Kwa hivyo wewe mjukuu utakuwa yule, wewe ndiye nani? Jaza jina. Ndiyo mjukuu, tutasema grandchild. Grandchild. Asanteni, na nadhani sasa tumepata kuwajua watu wetu wa karibu katika familia. Tutaangalia jamaa zetu wengine katika vipindi vyetu vijavyo, manake tunataka kujua maneno ya watu wengine, lakini hayo tutaelezea si kwa urefu sana, lakini upate kuyafahamu maneno mengine. Asanteni na tuendelee na masomo yetu. Hasa unaweza kwenda kwenye jukwaa letu la YouTube uendelee na masomo haya kwa urefu wake kama yalivyo. Kama ulikosa vipindi vilivyotangulia, basi unaweza kurudia kwenye jukwaa letu la YouTube ukajifunza mambo haya yote. Asanteni.